Mwanaume mmoja akaja ofisini kwangu kufanya biashara. Na mchungaji, nilikuwa na yani miaka 5 iliyopita nilikuwa na turnover ya bilioni 20, bilioni 30. Yaani sasa hivi nimeshuka, haifiki hata mtaji, haufiki hata bilioni 2, matatizo makubwa. Nikiongea hivi si mnajua ametokea wapi? Alipofika ofisini kwangu nikamwangalia usoni. Kwa hiyo nafikiri kuna sijui nini, labda nimerogwa, kuna jamaa mmoja si amechukua nyota yangu. Namwangalia tu. Nikamtazama. Mchungaji, mbona ujibu lolote? Nikamwangalia hivi usoni. Nikamwambia wala sihitaji kutumia muda mrefu sana. Umemsaliti mke wako. Umefanya mangonongono ya kishenzi huko. Kwa hiyo umeharibu kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako cha kisimati na bahati. Haya, nitajie namba 1 ni hausigeli. Yaani mimi napendaga wanaume hapo tu. Hausigeli Ni hausigeli tulianza naye mahusiano. Sasa unajua nilipoona imekuwa so mchungaji na nini, alikuwa mzuri. Ananieleza. Alikuwa mzuri. Ya, najua mchungaji bwana, hata Daudi si alizeeka akawa hawezi kupata joto mpaka akatafutiwa mtu wa kumsaidia apate joto. So unajua mchungaji ana na mistari yake ya kishenzi huko kichwani. Imejaa kibao tu. Alafu mama tukapambana pambana na mama, mama akaja akagundua, akapata matatizo, lakini nifanyeje? Nikatumia ujanja nikampeleka mkoa mwingine, nikaenda kumjengea hapo kinyumba. Nimezaa naye hapo watoto wawili. Sasa anaweza kuwa sababu kweli? Anajiuliza. Na mwingine, na mwingine hapa, na mwingine kule, na mwingine huko. Akanitajia wakafika 7. Nikamwambia fungua kitabu cha ndoa, kitabu cha ibada ya liturujia ya ndoa. Hebu soma. Nitakuwa mwaminifu, nitakuwa na huyu peke yake bila mwingine. Alipofika hapa akaniambia, hapa pana utata kidogo mchungaji nako. Kamwambia umehalifu agano. Kwa hiyo machozi ya mke wako wa ndoa ni asidi, liquid. Jamani, machozi 1% ni maji, 99% ni hisia. Liquid hatari, liquid inayoweza kuyeyusha, liquid inayoweza kufisha kuliko bomu la Hiroshima duniani ni machozi. Kwa sababu machozi si maji. 1% ni maji, 99% ni hisia za uchungu ndani ya moyo wa mtu, na haziwezi kukuacha salama. Nikamwambia lazima ukaungame na kutubu kwa mke wako. Hata nielewa. Nikamwambia ni hapo sasa. Na lazima ubadilishe maisha. Kwanza unarudishwa kundini, nikamrudisha kundini, alafu nikamwambia uko tayari nimuite? Kama unataka kurudi kwenye line, lazima tuzungumze na mama aelewe na akusamee, akutemee mate ya baraka. Sio kwa tutapeli kanisani hapa na unasema nimeenda nimeombewa lakini hajatokea. Wewe Mungu hangaikagi na dhambi hizi. Wewe umebeba Gilboa. Unatembea na ukame na ukaufu. Yanatokea wapi? Kubarikiwa. Baadaye tukamuita mama. Mama wana huruma. Mama akaniambia watoto wangu walikuwa Ulaya mchungaji, wamerudi nyumbani. Nawezaje kuacha kumsamehe? Nashukuru kwamba ameungama. Watoto wa house girl yule wa huko mkoa nisiutaje kwa heshima ya mkoa wenyewe. Unawafahamu? Anasema siwafahamu, lakini aniletee, nitawatunza. Mama akamsamehe mume wake. Baada ya muda si muda, punde si punde, Mungu akafungua milango ya ajabu. Watoto waliokuwa wamesharudishwa kutoka Ulaya, walikuwa wanasoma wengine Marekani, wengine walikuwa wanasoma Indonesia, wakarudi shuleni. Tumsifu Yesu Kristo. Jua la haki. Na Mungu awabariki sana kina mama, mnasamehege wanaume mara nyingi sana. Endeleeni kutusamehe, tuna matatizo kidogo, sio makubwa sana lakini.